Na mitazamo kwa askari wetu wa jeshi la polisi. Lakini suala la tatu nilisisitiza kukuza matumizi ya teknolojia na kuhakikisha mifumo ya jeshi la polisi inasomana na mifumo mingine kwa DPP lakini pia mahakamani. Ndugu IGP, nakushukuru sana kwa kunialika katika kikao hiki, kwani hii ni fursa ya kutathmini utekelezaji wa mambo yote niliyoyabainisha. Lakini jengine, kama ilivyosemwa vizuri hapa, nilikuwa naangalia mara ya mwisho tulivyokutana, nilimsuta IGP. Kaambia IGP, inakuwaje? Mtu ametoka ana namba tuseme D kwenye mabega yake, D ngapi ngapi? Mabega matupu sawa na mwenye namba sijui H kama mmefika au yoyote ya karibuni hivi, wanafanana mabega. IGP akanitizama akasema nitarudi kwako. Sasa nashukuru amechuja, amependekeza, nami nashukuru kwamba nimeweza kupandisha vyeo katika ngazi yangu mimi. Nimepandisha manaibu kamishna 28 na wasaidizi kamishna au makamishna wasaidizi waandamizi 127. Na wengi wenu nadhani ndio mlioko hapa ndani tunazungumza nanyi leo. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na nadhani IGP kwa uwezo wako utakuwa umepandisha wengine kule chini. Nilikuwa napita naangalia wanaopita kwenye gwaride pale, nimeona vibega vitupu vitupu hivi, lakini hawaachi kuwepo, inawezekana ndio wamehitimu au wabachi iliyopita. Kwa hiyo hongera sana IGP kwa kazi nzuri uliofanya. Lakini namshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufungua mafunzo haya ambayo leo tunayafunga. Naamini mtazingatia mafunzo mliopewa, lakini pia naamini utaratibu huu utakuwa endelevu. Askari wetu wanatakiwa wapate mafunzo kazini, ndani na nje ya nchi. Kwa namsikiliza IGP anataja nchi ambazo askari wetu wamekwenda. Sasa niombe IGP muongeze jitihada kuzungumza na nchi mbalimbali, askari wetu hawa watoke wakaone wengine wanafanya nini. Lakini mbali mafunzo ya nje, mafunzo ya ndani yaendelee. Budget meleta tumewapa, mafunzo ya ndani yaendelee. Mabadiliko ya mindset hayaji automatic, lazima wawekwe chini, waelekezwe, wafahamishwe, ndiyo mindset itaweza kubadilika vizuri. Nafahamu pia baada ya tukio hili leo jioni mtakuwa na shughuli ya kuaga vyema waliotumikia jeshi hili na waliofanya kazi nzuri. Kwa bahati mbaya sitakuwa na muda wa kuwa nanyi, lakini niwapongeze wote waliofanya kazi ndani ya jeshi pamoja na wale tuliowatunuku leo pale, na wote nawatakia maisha mema. Mheshimiwa Waziri na Inspekta Jenerali, nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa inayoendelea kufanyika. Leo hii tunapojivunia ongezeko la watalii, lakini ongezeko la uwekezaji nchini na kukua kwa uchumi wetu. Haya yote yanavutwa kwa sababu nchi yetu iko salama. Ndio maana utalii unakuwa, wawekezaji wanaingia, uchumi wetu unakuwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jeshi la Polisi kwa mchango mkubwa wa kuiweka nchi yetu katika hali ya amani. Ninakumbuka wakati ninashika dhamana hii mwaka 2021, nchi yetu ilikuwa imekumbwa na wimbi kubwa sana la kihalifu. Kutokana na hali hiyo, kote nchini kulikuwa na hitaji la kusogeza huduma za kipolisi karibu zaidi na wananchi. Kwa dhamira na utekelezaji mzuri, jeshi kama ilivyosema IGP limeweza kutembelea na kuona uwezekano wa kuweka huduma za kipolisi kila kata ya Tanzania bara na kila shehia ya Tanzania Zanzibar. Naomba kazi hiyo iendelee na utekelezaji ufanyike. Katika kuimarisha usimamizi wa polisi kata, mmeweza pia kuimarisha, mnaendelea na kazi ya kuimarisha ofisi za RPC katika mikoa, na natambua kwamba mpaka tulipofikia mikoa 10 tayari RPC majengo yao yamekamilika, Majengo ya kisasa yenye kutumia teknolojia, niliona pale Katavi mambo yako vizuri, lakini najua pia kwamba katika mikoa 9 kazi inaendelea, na jinsi tunavyokwenda tutaongeza bajeti, mikoa yote iwe na majengo ya kisasa, mara PC na watu wao wafanye kazi katika vituo vyenye hadhi na vyenye heshima ya vyeo vyao. Sasa jitihada hizi zimewezesha jeshi la polisi kuweza kwa kiasi kikubwa kupunguza uhalifu. Uhalifu upo, hauondoki kabisa kabisa, na unaibuka kwa msimu, lakini kwa kiasi kikubwa niwapongeze jeshi la polisi, mmeweza kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao. Hongereni sana. Lakini ninapotoa pongezi hizi haimaanishi kwamba kila kitu kiko vizuri, la hasha. Bado zipo changamoto katika utendaji wa jeshi letu ambazo tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai imependekeza na kushauri serikali na jeshi la polisi kuzifanyia kazi. Nijielekeze kwenye suala la matumizi ya teknolojia. Seme kwamba leo tunapoadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niitumie fursa hii kuzungumzia changamoto mojawapo tunayoendelea kukabiliana nayo ambayo ni ajali za barabarani. Takwimu za uhalifu wa matukio ya usalama barabarani zilizochapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kuwa kati ya mwaka 2022 na 23 kuna ongezeko la vifo 100 kwa ajali za barabarani. Mwaka 2022 ziliripotiwa ajali 1720 zilizosababisha vifo 1545, na mwaka uliopita 23 zilitokea ajali 1733 zilizogharimu maisha ya watu 1645. Kwa hiyo kuna ongezeko la watu 100 katika vifo vya ajali za barabarani kwa miaka hiyo miwili peke yake. Kwa ujumla, Tanzania imepoteza watu 3190 ndani ya miaka miwili. Hii ni dhahiri kwamba ajali za barabarani zinapaswa kutazamwa kwa jicho la karibu sana, tena kwa udharura. Inasemwa kwamba vyanzo vikubwa vya ajali za barabarani ni sababu za kibinadamu, makosa ya kibinadamu, lakini yanayochukua asilimia 93.9, ubovu wa vyombo vya usafiri asilimia 4.1, na sababu za kimazingira ikiwemo ubovu wa miundombinu ya barabara ni asilimia 2 tu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba serikali imefanya kazi kubwa kwenye kujenga miundombinu ya barabara na kuondosha vikwazo vile vilivyokuwa vikileta ajali njiani, lakini pia kumekuwa na ukaguzi mzuri wa vyombo vya barabarani, lakini bado kuna masuala ya uzembe, ulevi, kutojali ajali za barabarani na mambo mengine ambayo ndio inachukua asilimia kubwa sana. Sasa hili liko kwenye uwezo wenu, nadhani mnaweza kuendelea kulifanyia kazi, na hasa elimu kwa raia. Tunaambiwa kwamba katika ukichukua asilimia 93, asilimia 37.9 ya ajali zilizotokea mwaka jana 23 zitokana na uzembe wa madereva, asilimia 21.2 mwendo kasi, na asilimia 13 uzembe wa madereva wa pikipiki. Wote ni madereva hao barabarani. Sasa vyote hivi kama ilivyosema viko ndani ya uwezo wenu na mnaweza mkavifanyia kazi tukaendelea kupunguza ajali za barabarani. Ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, nilipoanza hotuba yangu nilizungumzia haja ya Jeshi la Polisi kubadilika kifikra na mitazamo. Nilipongeza hatua zilizochukuliwa za mafunzo ya kukuza ujuzi na maarifa yanayofanywa ndani na nje ya nchi. Jambo hili nataka niliunganishe na kauli mbiu ya kikao kazi hiki isemayo huduma bora za kipolisi kwa umma zitapatikana kwa kubadilika kifikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya tehama. Ni kauli mbiu muwafaka kwa muda tulionao. Ni kauli mbiu ambayo kwanza inatambua Kuwa kinachofanywa na jeshi la polisi ni huduma kwa wananchi. Lakini pili, kauli mbiu inaendeleza mabadiliko ya kifikra ambayo ni msingi mkuu katika kutekeleza mapendekezo yale ya Tume ya Haki Jinai, ambayo swala la mabadiliko ya kifikra kwa polisi wetu limechukua nafasi kubwa. Lakini tatu, kauli mbiu pamoja na kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, jeshi hili halitakiwi kuishi kihistoria, bali kuyaishi mazingira ya leo yanayoongozwa na matumizi ya TEHAMA. Yote hayo yamemezwa kwenye kauli mbiu. Na hapa nataka nipongeze hatua iliyofikiwa na jeshi la polisi. Nimepitishwa kwenye banda la maonyesho kuona teknolojia ilivyobadilika muda baada ya muda ndani ya jeshi la polisi, kwenye makamera, kwenye vifaa vya uchunguzi, kwenye sare, kwenye mambo mengi, hata vifaa vya bendi nimeona jinsi vilivyobadilika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba jinsi tunavyokwenda, jinsi dunia inavyobadilika, jeshi letu la polisi linatakiwa kubadilika kuendana na dunia inavyobadilika. Hivyo basi, ninaamini katika mkutano wenu huu mlipata wasaa wa kuichambua kauli mbiu hii. Mmeona kipi mmeweza kutekeleza na kipi bado hakijatekelezwa na kwa nini. Mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi, uchambuzi huo utawaongoza katika utendaji wa majukumu mliokasimiwa. Aidha, maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu yawe fundisho kwetu sote kwamba maendeleo ya dunia yanafanya uhalifu nao ubadilishe mbinu. Hivyo upelelezi wake, udhibiti wake ni lazima navyo vibadilike. Tuanze na uhalifu wa njia ya mtandao. Mabadiliko ya dunia tunayozungumzia ni ongezeko la matumizi ya mitandao na akili bandia, ambayo ni lazima tuendelee kuiangalia kwa jicho la karibu. Tukiangalia swala la uhalifu wa njia ya mtandao unaotokana na ukuaji wa teknolojia, unatupeleka katika ulimwengu tofauti na tunaojua au tuliouzoea. Katika eneo hili si lazima mtu kufanya uhalifu akiwa Tanzania. Anaweza akawa nje mbali ya Tanzania na akatumia mitandao akafanya uhalifu ndani ya Tanzania. Na katika hili, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilichapisha taarifa inayoonyesha uhalifu wa mitandaoni umeongezeka kwa asilimia 36.1 kutoka matukio 1006 mwaka 22 hadi matukio 1369 mwezi Disemba mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, miongoni mwa uhalifu unaoongezeka kwa kasi katika eneo hili ni kutoa taarifa za uzushi na uongo, kusambaza picha za ngono na matusi na watu kunyanyasana ndani ya mitandao. Ni wazi kwamba kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, hususan teknolojia ya akili bandia, uhalifu wa kutoa taarifa za uzushi na uongo utaongezeka. Aidha, kuzidi kwa harakati za kisiasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kunatarajiwa kuongeza uhalifu wa kutoleana kauli za kashfa, za kibaguzi na za uongo. Kwa hiyo ni vizuri jeshi la polisi kujipanga vyema kiteknolojia dhidi ya uhalifu huu katika jamii yetu. Hatusemi tufunge mitandao ya kijamii au tuwafunge midomo wananchi kutoa maoni yao, lakini haijuzu pia kufungia macho uhalifu kwa sababu eti unafanywa katika mitandao. Uhalifu ni uhalifu. Kama ambavyo mhalifu angekamatwa na kushtakiwa kwa kutoa kauli ya uchochezi nje ya mtandao ya kijamii, hatua hizo pia zichukuliwe akifanya uhalifu huo kwenye mitandao ya kijamii. Ni muhimu pia kwa uwezo na ujuzi wa kubaini wahalifu wanaojificha kwa kutumia majina bandia au kutumia anga la nje ya Tanzania, nayo ni muhimu kujitayarisha na kuweza kuwabaini pia. Eneo la pili kwenye mambo ya mitandao ni utapeli wa kifedha ambalo linafaa kuangaziwa kwa karibu zaidi. Ongezeko la utapeli wa kifedha mtandaoni na utoroshaji wa fedha kwa kutumia mitandao. Kama mnavyofahamu, serikali inafanya jitihada kubwa za kujenga uchumi wa kidigitali kwa kurahisisha huduma za kifedha kwa njia ya mtandao ili kuharakisha Shughuli za uzalishaji au uzalishaji mali na ufanyaji wa biashara. Kadri wananchi na wafanyabiashara wanavyohamasika kufanya miamala kielektroniki, ndivyo wahalifu nao wanavyojaribu kubuni mbinu za kufanya uhalifu. Kwa mfano, kati ya Januari hadi Disemba mwaka jana 2023, wananchi mbalimbali walitapeliwa jumla ya shilingi bilioni 5 na fedha kidogo juu. Na jeshi la polisi kwa vifaa vichache walivyonavyo, uwezo mdogo walionao, waliweza kuokoa shilingi milioni 288 kati ya hizo zilizoibiwa. Sasa utaona tofauti, bilioni 5 zimepotea, lakini tulizo recover ni kidogo sana. Hapa kuna haja ya kujitayarisha vyema ili tuwe na vyombo vitakavyoweza kutusaidia kufuatilia haya. Na kwa kuwa mwelekeo wa serikali ni kupunguza matumizi ya fedha taslimu na kuongeza matumizi ya huduma za fedha kidigitali, ni lazima jeshi letu la polisi liwe na mkakati wa kupambana na uhalifu huu. Tunapoadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi, lisionekane ni jeshi la kuzeeka, bali lioneshe kupevuka na kuimarika. Nalitaka jeshi la polisi lilete mkakati wa kupambana na utapeli mitandaoni, na tuone pamoja na wizara vipi tutakavyoweza kufanya ili kuliwezesha jeshi letu kuwa na vyombo vya kupambana na utapeli huu. Eneo jingine ambalo nataka kuzungumza nanyi leo ni kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Katika kipindi cha uchaguzi, kila mmoja wetu anatakiwa kujipanga kufanya kazi zake vizuri zaidi. Tumejipambanua kulileta taifa letu pamoja. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha taifa letu linabaki kuwa moja na salama. Uchaguzi utapita, lakini Tanzania itabaki. Tunataka kubaki na Tanzania iliyo salama na Tanzania yenye utulivu ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Hivyo ninalitaka jeshi la polisi kuwa macho katika kipindi chote cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Polisi hakikishe yoyote anayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu kwa kisingizio ya chaguzi hizo anachukuliwa hatua haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Inahuzunisha kwa nchini kwetu kumekuwa na matukio ya kujirudia ya ukatili na mauaji ya watu wanaoishi na ualbino, lakini hata watu wengine ndani ya Tanzania yetu, mauaji yanayohusishwa na upigaji ramli na vuguvugu la uchaguzi, au wakati mwingine matukio mengine ya mauaji yanahusishwa na imani za kishirikina katika uchimbaji wa madini na mambo mengine. Tumeshuhudia mauaji ya watu wazima na watoto kwa imani za kishirikina kama ilivyoibuliwa na jeshi la polisi hivi karibuni. Kumekuwa na matukio ya wapenzi kuuana, wazazi kuua watoto na watoto kuua wazazi au kuua wazazi wao kikatili. Na kisha maiti huchomwa moto, wengine wanakatwakatwa vipande na kufukiwa na mambo ya aina hiyo ambayo kwa vovote vile hayaridhishi. Huku ni kuondokwa na utu na ni uhalifu mkubwa sana. Wananchi wanakata tamaa kuona matokeo haya yanahusishwa sio tu na waganga wa kienyeji, bali hata watu mashuhuri kama viongozi wa dini na hata wazazi na watoto. Inasikitisha kuona kuwa mambo haya ya mauaji yanatokea katika maeneo tunayoishi. Inawezekana wananchi tunayaona, lakini hatutoi taarifa. Na hapa ndo kunakuja ule umuhimu wa polisi kuweko kule kwa jamii katika kata husika ili kuweza kuyafuatilia kwa karibu zaidi. Matukio haya ni pale mpaka pale vyombo vya ulinzi wanapoyaibua na kuyatangaza, ndipo wengine tunakuwa na midomo ya kuchangia, kulaumu na kulaani. Lakini yanapotokea kule chini, jamii iko kimya kama Tanzania haitokei kitu. Lakini vyombo vya ulinzi wakiibua, kumetokea hili na hili, tumefuatilia, Mganga akaenda kutuonesha alipoazika, ameshirikiana na nani, ameshirikiana sijui na pasta na mchungaji, wameenda kutuonesha watu kadhaa wamefukuliwa. Ndio sasa watu wanaibuka ye. Lakini kabla kuibuliwa hakuna anayesema, hakuna anaye laani. Siku kadhaa zilizopita, ndugu zangu, nchi yetu imepata msiba wa kuuawa kwa mmoja kiongozi wa chama cha siasa, chama cha Chadema. Kifo kilichosisimua miili na akili za sisi wananchi wa Tanzania na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho kimeleta hisia kali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao na niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubaliki. Na ndio maana serikali tulialaani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike. Na ndivyo inavyofanyika duniani kote. Baada ya mambo haya kutokea, serikali husimama kulaani na kutaka vyombo vyake vya usalama kwenda na uchunguzi na tujue kilichotokea. Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba kule kwa wenzetu kulikoendelea kuna mwanasiasa amekosewa kuuawa mara mbili, lakini tulichokisikia ni serikali kutaka uchunguzi ufanyike na wameanza kufanya huo uchunguzi. Kwa hiyo si ajabu na kwetu mara baada ya tukio kutaka uchunguzi ufanyike, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania, maisha ya mwanadamu yoyote yule yana thamani siyo mithilika. Huwezi kutia thamani maisha ya mwanadamu, huwezi. Huwezi kufananisha uhai wa mwanadamu kwa ubora wa hadhi ya mtu, kabila la mtu, asili na jinsia, umri au majumui wake. Yuko kwenye kundi gani, ni mwanachama wa wapi, anashiriki wapi. Hakuna thamani hiyo kwenye maisha ya mtu. Katika hali yoyote ile, uhai wa mwanadamu ni jambo adhimu sana. Na ndio maana uhai wa Mtanzania unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya 14 ambayo inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa wote tunaotumikia wananchi katika nyadhifa mbalimbali serikalini, huwa tunapitishana kwenye kiapo cha kulinda katiba ya nchi katika kutimiza majukumu yetu. Sasa nimtake kila mmoja wetu tuwajibike kwa viapo tunavyoapa. Niseme kwamba baada ya tukio lile nimekuwa nikiangalia maoni ya viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini, baadhi yao wakiniomba nikemee mambo hayo. Maoni ya wazee mashuhuri, mmemsikia mzee wetu Mzee Butiku naye kasema. Wawakilishi wa mataifa ya nje hapa nchini nao wametoa tamko. Jumuiya za kiraia na wananchi kwa ujumla na wenyewe wamesema walioyasema. Hisia za makundi yote niliyoyataja zikiibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Watoto maalbino wanakatwa mikono, wanauliwa. Watoto wadogo wanachukuliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa. Sijui nani wanauliwa. Baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, sijui kizee gani kaambiwa mchawi kauliwa. Yani hivyo mpaka leo asubuhi IGP kanipa ripoti huko Dodoma, watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa, watu watatu. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu huko, lakini kimya mpaka polisi ibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi.
Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea. Tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu. Mambo yanayotokea yanatokea kila nchi. Kila nchi. Mambo haya yanatokea, hayatokei Tanzania peke yake. Ingekuwa yanatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kushangaza. Lakini yanatokea kila nchi.
Huku utasikia mtoto kabeba bunduki kenda kashuti shule, kadhaa wamekufa. Huku sijui nani kachukua nini kenda kashuti, au wamekufa. Huku sijui wamekwenda kwenye nini, wamekufa. Kwa hiyo kufa kupo tu. Kwa njia yoyote ile, kila nchi haya yanatokea. Na yanapotokea sisi hatujawahi kuambia hiyo nchi, balozi wetu wewe, hebu waambie hao wafanye. Hatujawahi. Tunatumia convention ile ya kidiplomasia ya kimataifa kama tulivyotakiwa tufanye. Sasa wengine wasiwe mafundi wa kutuelekeza nini cha kufanya. Serikali yetu inaongozwa na falsafa ya maridhiano, kustahamiliana, kubadilika na kujenga taifa letu. Falsafa hii ilikuja baada ya kuona taifa limegawanyika kulikosababishwa na tofauti zetu za kisiasa na kiitikadi. Falsafa hii ilikuja ili watu tutangulize utaifa na Utanzania kwanza kabla mengine yoyote. Kama nchi na taifa, tumefarijika kuona kwamba falsafa hii kwa kiasi kikubwa imeweza kuliunganisha taifa letu. Hata hivyo, tunapotekeleza falsafa ya R4, sio kuwa tumetupilia mbali sheria zetu za nchi au tumeruhusu utovu wa nidhamu utokee ndani ya nchi yetu. La hasha. Sheria ziko pale pale, mila desturi zetu ziko pale pale, miongozo ya kufanya mikutano na mengine yote yako pale pale. Kwa hiyo R4 ni falsafa iliyokuja kuunganisha taifa na siyo inayoruhusu utovu wa nidhamu kwa baadhi ya watu. Hivyo basi, baada ya kazi nzuri hii iliyofanywa na falsafa hii ya kuliunganisha taifa letu, hatutavumilia vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini. Hatutavumilia. Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha wao si pahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahulukutabu. Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahulukutabu pia zipo, tutashughulika nao. R4 si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao, ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya na wanapofanya vitendo vya kutoa kauli zinazoharibu au kuturudisha nyuma, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari. Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile, kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi wa Tanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote. Niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo, ukimya wangu sio ujinga, na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Na anayenyamaza kimya sio mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si ujinga.
Kwa hiyo ukimya wangu si ujinga na kuropokwa kwao si werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kulinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhamana yangu pamoja na vyombo vya ulinzi ni kulinda amani ya nchi yetu. Hivyo sitakuwa na muhali kwa yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu wa nchi, nirudie tena, sitakuwa na muhali kwa yoyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu. Mheshimiwa Waziri, ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nina maelekezo yafuatayo kwenu. Kwanza, Wizara ya Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye, raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa, gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyeni kazi vizuri, hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari ili jeshi litoe huduma stahiki na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo chao hiki. La tatu, jeshi la polisi lafanya kazi katika zama za kidigitali, hivyo kasi yake ya kuikumbatia TEHAMA inatakiwa kuwa kubwa zaidi kama nilivyosema, na hivyo niwatake mlifanyie kazi hili, na nimesema nasubiri bajeti nione jinsi tutakavyoweza kusaidia. Kufanya hivyo sio tu tutaimarisha utendaji wa kazi zaidi, lakini tutafanya jeshi liweze kudhibiti uhalifu na wahalifu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kamilisheni taratibu zile za miradi ambayo kwa kiasi fulani itakwenda kuchangia kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Miradi ya miji salama au safer cities, ukaguzi wa magari kwa lazima, mandatory vehicle inspection, na hili nadhani nimelisema toka mwaka juzi, nadhani ni mwaka juzi, mwaka jana, na likalitolea maelekezo, lakini sijapata limefikia wapi na linaendeleaje. Lipata mwendelezo wake mpaka katikati, watu wakawa wanafinyana huko ndani. Sasa nipate linaendeleaje, na ikiwezekana limalizwe. Watu lazima wakaguliwe vyombo vyao ili kupunguza ajali. Takwimu hapa zimetuambia ubovu wa vyombo ni 2%, lakini takwimu ni takwimu, inawezekana sampling iliyofanywa ni ndogo. Kwa hiyo lazima tukague vyombo vya moto vinavyoingia barabarani. Lakini mradi wa tatu ni Highway Road Patrol, nao pia uanze kutekelezwa.